Karibu mtazamaji katika kipindi cha Muamala. Kipindi chetu kinakuletea mambo mbalimbali ya uchumi, biashara, uwekezaji, masoko ya hisa na mitaji pamoja na masuala ya teknolojia. Leo hii tunazungumzia suala la uwekezaji. Tunapozungumzia uwekezaji tunamaanisha nini? Lakini hasa tutaangalia uwekezaji wa pamoja kutoka katika mifuko ya uwekezaji ya UTT. Basi ungana nami Rehema Salim. Daudi Mbaga ni mkurugenzi wa masoko na mahusiano wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja UTT. Anazungumziaje kuhusu uwekezaji huu?
Tunapozungumza UTT AMIS tunazungumza kwamba kampuni ya uwekezaji wa pamoja Tanzania, kwa maana kwamba kwa watu wengi inawezekana ikawa kidogo ni dhana mpya, lakini kwa nchi za wenzetu kampuni za namna hii zimekuwa zipo kwa miaka mingi na wamekuwa wakishiriki kwenye uwekezaji wa namna hii kwa muda wa miaka mingi sana. Sasa kwa Tanzania unaweza kuona kwamba hii ilianza pale mwaka 2003 kama dhamana ya uwekezaji Tanzania, lakini mwaka 2013 Julai ndio ikawa sasa UTT AMIS, ikatoka UTT ikaja ikawa UTT AMIS, kwa maana kwamba ni baada ya dhamana ya uwekezaji Tanzania au UTT kama ilivyokuwa pale mwanzoni kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na hivyo kuweza kupelekea kuleta biashara zingine ambazo zilikuwa ni tofauti na zile ambazo UTT ilikuwa inafanya mwanzoni. Kwa hiyo ukaona kwamba UTT, kazi ambayo ilikuwa inafanywa na UTT iendelee au dhamana ya uwekezaji Tanzania iendelee kufanya na UTT AMIS, wakati hizi biashara zingine zikiundiwa kampuni zingine tofauti, ambapo tulipata UTT PID na UTT MFI. Sasa tunapozungumza uwekezaji wa pamoja, tunazungumza kwamba watu au mashirika mbalimbali au makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali wanakusanya hela katika mfuko mmoja au katika kapu moja. Sasa ile kapu moja wakishakusanya zile hela wanampa mtu ambaye anaitwa fund manager au mwangalizi au manager wa huo mfuko. Sasa yule manager yeye ndo anaamua kutokana na waraka wa makubaliano kati ya yeye na waloweka pesa zao kwenye ile kapu ili ziwekezwe. Kwa hiyo sasa manager yeye kutokana na waraka wa makubaliano atakuwa anazipeleka hizi pesa kwenye kuwekeza sehemu ambazo wamekubaliana. Na mara nyingi kwa upande wetu sisi tumekuwa tukiwekeza sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza imekuwa kwenye masoko ya mitaji, alafu na sehemu ya pili imekuwa katika masoko ya fedha.
Mara nyingi watu wamekuwa waoga katika kuwekeza katika mifuko hii. Nini hasa sababu?
Mara nyingi watu ambao walianzisha uwekezaji wa pamoja au ambao walianzisha mutual fund wanasema ni vizuri udefine au uweze kuelezea kwamba mtawekeza wapi, ili mwekezaji anapokuwa, kwa sababu ni uwekezaji wa hiari, anapoamua kuwekeza anajua kabisa kwamba mimi hela yangu itawekwa sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo basi anakuwa tayari ashapima zile hali hatarishi au riski ambayo atakuwa anachukua. Na unaweza kuona kwamba anapokuwa amefanya hivyo inakuwa imemsaidia katika namna nyingi sana. Kwa mfano mwenyewe labda nifungue mfano labda duka, na wakati mwingine una kiasi kama tuseme 100,000 200,000 hivi, unakuta kwamba ile duka huwezi kufungua duka. Ukasema kwamba labda ngoja mimi nishiriki labda tuseme labda kwenye hati fungani, una 100,000 una 200,000 hivi, huwezi kununua hati fungani, dhamana za serikali. Lakini sasa utakuta kwamba zikichanganywa pamoja na zile zikawa hela nyingi. Kwa mfano hela yangu mimi, hela yako wewe, hela ambaye anatusikiliza hapa, hela ya PPF, NSSF ambayo iko hapa. Sasa mfuko ule unakuwa ni mkubwa. Mfuko unapokuwa mkubwa ule sasa unapata nguvu. Nguvu kwanza ya kununua au ya kuwekeza kwa wingi, na pia tunapata nguvu ya majadiliano. Kwa mfano, nitatoa mfano mdogo wa nguvu ya majadiliano. Kuzungumza nguvu ya majadiliano, mfano unapokuwa na hela yako wewe mwenyewe, unataka kwenda kuweka fixed deposit, account ya muda maalum. Unakuta kwamba mpaka wakati mwingine milioni 100 benki itaweza kukuambia basi asilimia 7.5 au wakati mwingine inakwambia asilimia 10. Kwa hiyo basi kumbe utawapa milioni 100 alafu labda wakakupa hata asilimia 10 ambayo ni milioni 10 na yenyewe inakatwa kodi. Lakini unaweza kukuta kwamba benki hiyo hiyo inakwambia kama una zaidi ya bilioni 1 leta. Tuongee. Sasa bilioni 1 utaipata vipi? Kwa hiyo ina maana kwamba tukichukua hela yako ya mtu mwingine na mtu mwingine na taasisi nyingine tukichanganya utapata bilioni 1.
Kwa hiyo ile kapu moja itakwenda nayo na bilioni 1, kama limekuwa kwa asilimia 20, ina maana kwamba ile asilimia 20 ambayo imekuwa, kila hela ambayo iko mle ndani inakuwa imekuwa kwa asilimia 20. Kwa hiyo kumbuka kwamba wewe mwenye 10,000 au mwenye 30,000, ile hela ingekuwa iko peke yake isingeweza kukupa asilimia 20. Kwa mfano ingekuwa iko kwenye saving account ingekupa labda asilimia 2 au asilimia 3 tu. Lakini sasa hii hela umeichanganya na hela nyingine, nguvu ya majadiliano yametokea katika uwekezaji wa pamoja, basi imekupa asilimia 20. Kwa hiyo sasa unaona kwamba faida yani inajionyesha hapo moja kwa moja.
Vipi sasa mwitikio wa wananchi katika kuwekeza?
Kwa wananchi wanapenda sana hii mifuko kwa sababu kwanza inatoa ruksa kuanzia mwananchi wa kima cha chini kabisa. Yaani kwa mfano tuna mfuko wetu wa Umoja. Mfuko wa Umoja unaweza kuingia kwa vipande 10 tu. Sasa unapoingia vipande 10, bei ya kipande kwa siku ya leo nafikiri kwenye shilingi 469. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba chini ya 5,000 tayari wewe ni mwekezaji. Sasa hii 5,000 ungekuwa unayo tu wewe mwenyewe mfukoni, ungeweza saa ingine hata ukaitumia kwenye jambo ambalo sio la lazima. Lakini kumbe ukiiweka au mimi nasemaga wakati mwingine kutupia, ukaitupia kidogo UTT huku na kesho tena ukapata 5,000 nyingine na kesho kutwa tena 5,000 nyingine, basi mwisho wa siku unajikuta kwamba una hela nyingi sana. Nasema hivyo kwa sababu unaweza kukuta kwamba mfano mifuko kama hii ilivyoanza, mtu tu ambaye aliweka 70,000 hivi, leo tunazungumza huyu mtu ana zaidi ya shilingi 469,000. Sasa hii ni 70,000 tu. Kwa hivyo unaweza ukaangalia kwamba hii sasa kama 70,000 10 years inanipa kiasi hiki. Je, ingekuwa 70 mara 10? Je, ingekuwa 70 mara 1,000? Na hivi mfano hata kwenye matumizi ambayo sio ya lazima, au tungeamua sisi kusave kutoka sehemu nyingine, ni 70 70 ngapi tungeweza tukawa tumezisave.
Mtazamaji, ni faida gani za kuwekeza katika mifuko ya pamoja ya UTT AMIS?
Faida kubwa ya kwanza ambayo mimi naweza nikasema ni ile kujenga tabia ya uwekezaji au tabia ya kuweka akiba. Tunajua kwamba Watanzania wengi hatuna hiyo culture ya kuweka akiba. Ni kwamba unapopata tatizo basi unaanza kukimbia kwa ndugu na jirani kuomba msaada, mtoto mgonjwa au nimemaliza sina ada. Lakini kama utakuwa unawekeza katika mifuko hii ya uwekezaji ambayo iko chini ya UTT AMIS, basi unaweza ukawa unajiwekea akiba yako kidogo kidogo. Leo umepata shilingi 10,000 ukaweka, kesho shilingi 5,000 ukaweka, mwisho wa mwezi unaweza kutoa pesa katika mshahara wako ukaweka. Kwa taratibu taratibu unaweza ukaona kwamba umejiwekea akiba yako, ambapo kama una lengo lako lolote, kama ni kumsomesha mtoto, basi mwisho wa mwaka unaweza ukachukua na kulipa ada. Kama umepata tatizo, umeuguliwa na ndugu, mtoto, jamaa, pia unaweza ukaja ukachukua pesa yako na kwenda kuitumia. Lakini akiba yako ile ile uliyoiweka unaweza ukaitumia pia kuanzisha biashara, kwa sababu sio lazima uweke akiba tu kwa ajili ya matumizi. Unaweza ukawa una lengo la kuanzisha biashara ndani ya miaka 2, lakini huna mtaji leo. Unapataje ule mtaji? Basi anza kuweka kidogo kidogo ili ule mtaji ukue, na katika ule muda wako uliojipangia ukapata ile pesa uliokuwa unahitaji. Hiyo ni faida kubwa ya kwanza. Kuna faida nyingine mbalimbali ambazo tunasema kama nilivyokuelezea, sisi zile pesa tukipata tunaenda kuziwekeza katika sehemu mbalimbali. Sasa kwa vile sisi ile pesa tunaitawanya katika sehemu mbalimbali, basi na yule mwekezaji anapata faida ya diversification au mtawanyo wa risk, kwamba ningekuwa na shilingi 10,000 peke yake kama mimi Pamela naenda kuwekeza, ingebidi niwekeze sehemu moja tu kwa sababu ni kiwango kidogo. Lakini ile shilingi 10,000 ninavyopeleka kwenye mfuko kama wa Umoja, ule mfuko Umoja utakuwa umekusanya hela zaidi ya shilingi 10,000 na itaenda kuwekeza sehemu kama tatu au nne. Kwa tayari ile shilingi 10,000 yangu imetawanywa na riski ya uwekezaji ya ile shilingi 10,000 yangu nayo inakuwa imetawanywa. Hiyo ni faida ya pili. Lakini tunajua kwamba hii mifuko yetu pia inatoa returns au faida, kwamba ukiangalia katika kipindi fulani, tukisema mwaka mmoja au miaka 2 au mwekezaji aliweka katika miaka 10, anaona mfuko wake umekua. Sasa ule mfuko umekua kutokana na nini? Ni kutokana na faida zilizopatikana katika ule uwekezaji. Sasa nikiangalia katika mwaka naweza nikaona kwamba niliweka shilingi 100, lakini sasa hivi kipande changu kina thamani ya shilingi 120. Kwa pale nitaona kwamba kimeongezeka kwa shilingi 20.
Ukiweka katika asilimia utasema nimepata ukuaji wa uwekezaji wa asilimia 20. Kwa ile asilimia 20 ni faida ambayo umeipata. Faida nyingine ni income distribution au gawio unaopata kutokana na uwekezaji wako. Kuna mfuko kama mfuko wa Jikimu ambao kila baada ya miezi 3 au mwaka mmoja unaweza ukachagua kwamba niwe napata lile gawio, kwamba ule ukuaji wangu uliopatikana katika mfuko mnigawie.
Tunapozungumzia suala la uwekezaji wa pamoja kiuchumi, lina maana gani?
Tuna mchango mkubwa katika uchumi wa serikali. Kama tunavyojua, wachumi wanaelewa faida ya kuweka akiba, kwamba savings zina faida gani katika equation nzima ya income. Kukiwa na akiba, ina maana hiyo nchi itaweza kufanya shughuli za uwekezaji. Uwekezaji tunaozungumzia hapa ni investment, kwamba kama benki zina akiba, wananchi wenye makampuni au wenye biashara wanaweza kwenda kwenye zile benki na kukopa na kuanzisha biashara. Kwa hiyo sisi tunakusanya pesa kutoka kwa wananchi. Zile pesa tunaenda kuziwekeza katika sehemu mbalimbali. Sasa naomba nizichambue zile sehemu mbalimbali ambazo zinaweza kuleta faida katika uchumi. Tunapoenda kuwekeza katika hisa, zile kampuni zilizoko pale katika soko la hisa zinaenda pale zinatafuta mtaji. Kwa sisi tunapoweka pesa, ina maana tunaipatia ile kampuni mtaji. Ile kampuni itaenda itafanya uzalishaji wa bidhaa. Kwa kiuchumi italeta bidhaa sokoni, itakuwa imepatia wananchi ajira kwa sababu imefungua kampuni, lakini pia ile kampuni italipa kodi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kwa mwekezaji mdogo mdogo, kwa zile shilingi 10,000 10,000 na 100,000 zetu na milioni 1 zetu ambazo tunazikusanya zinavyoweza kurudi kwetu tena kwa kupitia bidhaa ambazo tunapata kutokana na hizi kampuni zilizopata mitaji, lakini pia ajira ambazo wananchi watazipata na kodi ambayo taifa italikusanya kutokana na kwenye hizi kampuni ambazo zimepata huu mtaji. Lakini pia ukija upande mwingine kwenye hii dhamana za serikali ambazo tunapeleka pesa, serikali inaenda pale kama mkopaji na inaenda kukopa ili iweze kutekeleza masuala mbalimbali ya shughuli za serikali, mfano ujenzi wa barabara, ujenzi wa mahospitali, kununua vitabu na shughuli nyingi tu. Sasa tunapopeleka pesa sisi kama UTT AMIS tunaenda kuwekeza pesa za wawekezaji wetu. Serikali inakuwa imepata pesa ya kwenda kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaleta faida kwa wananchi wa kawaida. Kwa kama tumewekeza kwenye dhamana za serikali za miaka 10 ni bond, serikali inakuwa imesema kabisa, inakuwa inajua kwamba pesa hizi tunazokusanya katika mnada huu zinaenda kutekeleza shughuli za ujenzi wa barabara. Kwa tayari pale na sisi tunakuwa ni sehemu ya kufanikisha lile lengo la serikali katika kukuza uchumi. Lakini pia kampuni yetu inalipa kodi kwa serikali, kwa hiyo sisi wenyewe tunalipa kodi na sehemu ambazo tunawekeza nazo zinalipa kodi. Kwa hiyo hiyo yote ni sehemu ya faida ambayo inapatikana kutokana na sisi kuwekeza katika hizo sehemu mbalimbali.
Naam, baada ya kuangalia sasa uwekezaji wa pamoja kupitia UTT AMIS ni nini na faida zake ni nini, lakini je, wananchi wanaelewa vipi kuhusu uwekezaji wa pamoja wa UTT?
Sijauelewa.
Hapana, hilo bado hatujapata hiyo.
Ase huo siuelewi, labda utanipa mwongozo wewe mtangazaji.
Au bado sijauelewa.
Kuhusu UTT kiukweli sijafahamu, labda sijapata kuhusu hilo somo labda.
Hapana, sielewi.
UTT kusema kweli, lazima nikwambie ukweli ndugu mtangazaji, siwezi kuelewa, maana nisitake kuongea vitu ambavyo nisivyovielewa. Mimi ujue ni kidogo na upeo. Kweli UTT, yaani UTT kwanza nifahamishe ni nini ili ni labda kidogo kinifahamisha unahusiana na nini?
Mtazamaji, kila kazi huwa na changamoto zake. Nini hasa changamoto katika mifuko hii?
Changamoto kubwa ni elimu, kwamba wananchi wengi bado hawajaelewa elimu ya uwekezaji wa pamoja na dhana nzima ya uelewa wa kwamba tunaweza kuweka akiba na ile akiba ikanisaidia. Sasa ni jukumu letu sisi, baada ya kugundua kwamba tuna hiyo changamoto, tunafanya sana elimu, na kipindi hiki tunashukuru kwamba kitatusaidia kufikisha ujumbe wetu zaidi na zaidi.
Tunaenda mikoani tukitoa semina mbalimbali kuwanufaisha wananchi na kuwaelimisha ili waweze kuelewa dhana nzima ya uwekezaji wa pamoja na tuweze kushirikiana ili kuendeleza zoezi hili. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba Tanzania ni nchi kubwa. Kwa hiyo kuifikia yote kwa wakati mmoja na kuweza kutoa elimu inakuwa ni kazi kubwa. Tunaendelea kutoa elimu, lakini bado tunatambua kwamba tuna sehemu kubwa ya kukava kama nchi ili tuweze kutoa hiyo elimu. Changamoto nyingine ni kipato cha Watanzania. Ili mtu aweze kuweka akiba, lazima awe na hela kwanza ya kutumia. Huwezi kusema nimepata shilingi 5,000 leo nikimbize kwenye akiba wakati huna hela ya kula, huna hela ya mboga. Sasa kwa vile kipato cha Watanzania wengi bado kiko chini, unakuta dhana nzima ya uwekezaji kwao inakuwa ni kama hadithi. Lakini jinsi ambavyo tunazidi, uchumi unavyozidi kukua na siku zinavyozidi kwenda, watu wanavyoelewa, basi tunaona kwamba kuna mabadiliko katika upande huo.
Naam, leo hii tumeangalia namna ya kuwekeza katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja wa UTT. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na kipindi hiki cha Muamala. Karibu katika kipindi hiki cha Muamala, na sasa tunaangalia kuhusu suala zima la teknolojia. Leo katika teknolojia ulimwenguni tunaangazia teknolojia ya biashara kupitia mtandao, yani online business. Tangu kugunduliwa kwa mauzo ya kwenye mtandao kama vile Amazon.com na Alibaba.com pamoja na eBay.com, watu wengi wameanzisha makampuni yanayojihusisha na kuuza vitu au kutoa huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao. Baadhi ya wafanyabiashara hao kama vile Jeff Bezos, mwanzilishi na mmiliki wa Amazon.com, pamoja na Jack Ma, mwanzilishi na mmiliki wa Alibaba.com, wamefanikiwa kibiashara na kuingia kwenye orodha ya gazeti maarufu la Forbes kama matajiri wa dunia. Biashara nyingi duniani kwa sasa hufanyika kwa njia ya mtandao, huku teknolojia ikirahisisha kufanya manunuzi na malipo ya huduma au bidhaa mbalimbali. Nchini Tanzania, biashara kwa njia ya mtandao nayo imeshika hatamu, ambapo unaweza kuagiza au kuuza vitu kwa njia ya mtandao na kuwafikia wateja wako unaowalenga kwa urahisi. Kupatana.com na Kaim.com ni moja ya kampuni zinazojihusisha na mauzo kwa njia ya mtandao, yani online business, nchini Tanzania, hivyo kuwafikia wateja wao kwa urahisi hadi eneo wanapoishi mteja, yani home delivery. Teknolojia imewezesha yote haya, hivyo kuweza kufanya maisha yawe rahisi sana na watu kuendelea kufanya kazi pasipo kwenda kufanya manunuzi, yani shopping, na kupoteza muda. Zifuatazo ni faida za kufanya manunuzi au mauzo kwa njia ya mtandao. Kwanza, ni rahisi kwa watumiaji. Kupitia njia hii ni rahisi kufanya biashara yako na kuwafikia watu unaowalenga kwa urahisi. Mtu yeyote mwenye huduma ya internet huweza kutembelea tovuti yako na kuona huduma au bidhaa zilizopo sokoni na hivyo kuweza kufahamu bei na maelekezo ya ziada ya bidhaa hizo. Pili ni soko ambalo lipo muda wote. Mitandao mikubwa ya mauzo kwenye mtandao kama eBay, Alibaba pamoja na Amazon hufanya kazi saa 24 kila siku, hivyo kumwezesha mteja kununua au kuagiza bidhaa muda wowote. Hii ni biashara nzuri sana, kwani mmiliki huweza kuingiza pesa muda wowote, yaani usiku au mchana, tofauti na biashara nyingine ambazo hufungwa kwa saa kadhaa ifikapo usiku. Biashara ya mtandao huweza kutengeneza pesa hata kama umelala usingizi. Namba tatu, husaidia kukutengenezea fursa mpya na connection ya kukutana na wafanyabiashara mbalimbali duniani. Internet ni huduma ambayo ipo kimataifa, hivyo endapo unafanya biashara kwa njia ya mtandao husaidia kuweza kuwa na soko la kimataifa na kukuwezesha kukutana na wafanyabiashara mbalimbali duniani. Pia husaidia kupata mawazo mapya ya jinsi ya kupanua biashara yako na kufikia masoko mapya duniani kupitia ushauri unaotolewa na wafanyabiashara wengine, na hivyo kutengeneza jukwaa la kujadili namna ya kukuza soko na njia mpya ya kupanua masoko na matangazo. Mwisho, hutumia gharama kidogo kuiendesha. Faida kubwa ya biashara ya mtandaoni, hutumia gharama kidogo sana katika kufanya matangazo na kutoa huduma muhimu kwa urahisi. Biashara hii ni tofauti sana na duka au kiwanda, kwani ni vigumu sana kufanyika wizi na huhitaji gharama kidogo kuanzisha hii biashara. Pia matangazo ya biashara hii ni nafuu sana ukilinganisha na njia ya kawaida ya kutangaza biashara nyingine. Mtazamaji, kama una wazo la kuanzisha biashara kwa njia ya mtandao, ni rahisi sana. Endelea kuungana nasi kwenye kipindi hiki cha Muamala ili kujua mengine mengi kuhusu teknolojia ulimwenguni na jinsi inavyorahisisha kukua kwa biashara mbalimbali duniani. Na sasa ni wasaa wa kuangalia masoko ya hisa, mitaji na soko la fedha za kigeni. Na sasa tuangalie mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki hii.
Na je, mauzo katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT nayo yalienda vipi kwa wiki hii? Na sasa tuangalie biashara ya fedha za kigeni kwa wiki hii ilikuwaje?
Karibu mtazamaji wa Muamala Top 5. Leo huenda ukawa unajiuliza juu ya kupanda kwa gharama za maisha hapa nyumbani ukiamini ni za juu ukilinganisha na sehemu nyingine. Hiyo sio kweli, kwani kuna sehemu ambazo gharama za maisha ni za juu zaidi na watu hata kushindwa kumudu maisha yao ya kawaida. Ungana nami ili kufahamu sehemu ghali zaidi kuishi duniani. Ripoti ya mwezi Machi mwaka 2016 ya Economist Intelligence Unit ambayo hutolewa mara mbili kwa mwaka, ikiangazia tafiti zilizotazama kwa kina viashiria vya gharama za maisha duniani katika miji mbalimbali, ndio inaainisha gharama hizo. Ripoti hiyo imeweza kuorodhesha miji ghali zaidi duniani, pia wakitoa orodha ya miji ambayo sio ghali kimaisha. Tafiti hizo pia zimelenga hasa katika gharama za kuvaa, kuishi, kumiliki gari pamoja na huduma za kijamii, hasa usafi na usalama wa maisha. Na sasa tuiangalie ile miji ambayo inatajwa kwamba ni ghali zaidi kimaisha. Nambari 5 ni jiji la Paris nchini Ufaransa. Ni mji maarufu duniani kutokana na uwepo wa mnara wa Eiffel ambao ni moja ya kivutio cha utalii vya mji huu wenye idadi ya watu 2,241,346. Paris ni maarufu sana kama kivutio cha uwekezaji katika sanaa, mitindo ya mavazi na utamaduni, hivyo kuufanya mji wa tano kwa kuwa na gharama za juu duniani ukilinganisha na miji kama London kule Uingereza na New York nchini Marekani. Geneva, Uswizi yenyewe inakamata nafasi ya 4. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa UN za mwaka 2012, Geneva ni mji wenye idadi ya watu 188,634 unaonakishiwa na uwepo wa milima ya Alps na milima ya Jura, hivyo kuufanya kuwa kivutio cha utalii na kitovu cha diplomasia katika nchi ya Uswizi na ulimwenguni, kutokana na mji huu kuwa na ofisi ambayo ni makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN, lakini pia shirika la Msalaba Mwekundu kwa kimombo Red Cross linapatikana hapa. Haya yote huchochea gharama za maisha katika mji wa Geneva kuwa za juu ukilinganisha na miji kama Berlin kule Ujerumani na Moscow ya Urusi. Mji wa tatu kwenye orodha hii ni Hong Kong uliopo China. Huu ni mji uliopo kaskazini mwa taifa hili ambao zamani ulikuwa chini ya mkoloni Mwingereza. Ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2013 inaonyesha Hong Kong ilikuwa na idadi ya watu milioni 7 na laki 2, ikiwa ni moja mji wenye bandari kubwa na kitovu cha uchumi na uwekezaji. Ni mji wa tatu kwa kuwa na maisha ghali zaidi duniani, mkate pekee ukiuzwa kwa dola 4.36 ukilinganisha na Copenhagen huko Denmark ambako dola 3.23 za tosha kabisa kununua bidhaa hiyo. Nambari 2 imekamatwa na Zurich huko Uswizi.
Huu ni mji ambao upo kaskazini mwa ziwa Zurich, ambao ndio mji wenye makao makuu ya Benki ya Dunia na moja ya kitovu cha uwekezaji katika nchi ya Uswizi. Pia ndio mji ambao makao makuu ya shirikisho la soka duniani FIFA ilipo. Mji wa Zurich wenye idadi ya watu 390,474 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN, takwimu zao, unashikilia nambari 2 kwa gharama za maisha kuwa juu ukilinganisha na miji kama Sydney ya huko Australia na Rio de Janeiro ya Brazil. Nafasi ya kwanza sasa inakwenda kwa mji wa Singapore. Hiki ni kisiwa kilichopo kusini mwa nchi ya Malaysia chenye eneo la kilomita za mraba 719.1. Singapore ndio mji ghali sana kuishi duniani, ambapo ni mji wenye kukua kwa kasi na kuufanya kuwa tegemezi kwa kila kitu kutoka nchi jirani. Idadi ya watu kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia mwaka 2013 inaonyesha kwamba kulikuwa na watu milioni 5.399. Gharama za usafiri Singapore ni mara 2.7 ukilinganisha na gharama zilizopo katika mji wa New York nchini Marekani. Ripoti hiyo pia imeorodhesha miji ambayo gharama zake za maisha ni za chini kabisa, ambapo nafasi ya kwanza imekamatwa na mji wa Lusaka uliopo nchini Zambia, ukitajwa kama mji wenye gharama za maisha nafuu kabisa kuliko miji yote duniani. Lakini wenyewe pia unafuatiwa na miji ya Bangalore na Mumbai, yote hii inapatikana nchini India. Lakini pia Karachi na Chennai nayo haijaachwa nyuma kwa wananchi wake kufurahia huduma za kuishi wakitumia gharama ndogo ya kimaisha. Tafiti hizi hutolewa mara mbili kila mwaka na kuonyesha sehemu ghali za kuishi duniani. Lakini sasa kilichokuwa kikubwa na hamu kwetu ni kusubiri ripoti itakayofuata ili kujua, je, miji yetu ya Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na Zanzibar itaingia kwenye orodha hii?
Mtazamaji, umeweza kuangalia suala la uwekezaji wa pamoja kupitia mifuko ya uwekezaji ya UTT AMIS. Vile vile tumeweza kuletea suala la biashara kupitia mitandao online business, pamoja na masuala ya masoko ya mitaji na hisa pamoja na masoko ya fedha katika kipindi hiki cha leo. Hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Muamala kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim nikisema asanteni, lakini usikose kuendelea kutizama Muamala.